Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.
Hello guys, naomba nikuletee taarifa kutoka Ubelgiji ambayo Mheshimiwa Tundu Antiphas Lissu ameujuza umma. Nasema, hello friend of me, good afternoon to you all. Kwa mara nyingine nawaleteni habari njema alfajiri ya tarehe 6 Januari ya mwaka huu. Niliondoka Nairobi Hospital na kusafiri hadi Ubelgiji kwa ajili ya matibabu zaidi, lakini tarehe 6 Agosti ilikuwa mwezi wa 7 kamili tangu niletwe hapa Ubelgiji kwa ajili hiyo. Leo Agosti 7, lakini Agosti 7 ni miezi 11 tu day niposhambuliwa na watu wasiojulikana kama watu wasiojulikana tarehe 7 Septemba mwaka jana. Sikulala nyumbani kwangu, lakini tarehe 7 pia Agosti ya leo miezi 11 kamili baadaye nimeamkia nyumbani kwangu. Tarehe 7 Septemba iliyopita wote mlikuwa na hofu kubwa kama ningemaliza siku hiyo au siku chache zilizofuatia. Nilikuwa hai miezi 11 kamili baadaye. Profesa Dr. Williams, daktari wangu tangu nilipokuja University Hospital Livigno huko Ubelgiji, amesema sina sababu ya kitabibu ya kuendelea kukaa hospitalini. Profesa huyo amesema nitaendelea na uponyaji nikiwa nyumbani kwangu. Nitatembelewa na home care nesi kila siku nyumbani kuniangalia naendeleaje, na nitarudi hospitali kumuona kila baada ya wiki 2. Bado nina lichuma kubwa kwenye paja liko kama antena ya TV za mwaka 47, na profesa amesema nitakaa nalo kwa si chini ya miezi 6, lakini habari ya mjini ndio hiyo, nimetoka hospitalini. Hongereni sana kwa kazi nzuri ya kuniuguza na kuniponya, na chochote mtakachokula au kunywa siku ya leo mnibakishie, siko mbali. Tundu Lissu, Brussels, Ubelgiji. Taarifa hiyo ambayo inamhusu Mheshimiwa Tundu Antiphas Lissu, ambapo ameandika ujumbe wake huo kutoka huko, akianza na salamu ambayo amesema hello friend of me, good afternoon to you all. Kwa mara nyingine nawaleteni habari njema alfajiri ya tarehe 6 Januari. Haya bwana, asante sana Mheshimiwa, tunakuombea afya njema na uweze kurudi katika hali yako ya kawaida ili uweze kuja kuwatumikia wananchi, kwa sababu wewe ni mwakilishi wa wananchi ambao walikuchagua kwa kuwa na imani na wewe kwa ajili ya kwenda kuwakilisha kule bungeni. Asante sana. Mimi naitwa Salum wa PONCIAN TV. Kwa heri.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.